Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Usikimbie majaribu, wala usiogope kujaribiwa, wala usiogope kupambana. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kuachia ngazi. Hakuna kuachia ngazi kirahisi rahisi. Hata upitie kwenye jambo zito namna gani, unaona pesa hapa mimi nimekata tamaa, siwezi tena kuendelea. Yuko Yesu, yuko tayari kukuvusha bila kujali uzoefu ulionao. Kwa hiyo siri ni kupambana. Siri sio kurudi nyuma. Siri sio kuachia ngazi. Ng'ang'ania.
Muumba Adamu hakumwacha awe peke.
Haya haya tena, ni mwendo wa dozi baada ya dozi. Kanisa la WCC linakuletea Jumapili ya dozi kamili ya ndoa na mahusiano. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa WCC atafundisha jinsi ya kupambana na virusi vinavyoshambulia ndoa na mahusiano. Ni Jumapili ya Mei 20 katika kanisa la WCC katika ukumbi wa Kebis Hotel Mwenge, jirani na kituo cha daladala cha Bamaga au kituo cha ITV. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Kwa mawasiliano piga 0713 18 39 39. Kutafanyika maombezi maalum kwa wanaohitaji kuwa na ndoa na wenye changamoto kwenye ndoa zao.
Una mamlaka. Una mamlaka.
Hakuna ada wala kiingilio. Watu wote mnakaribishwa.
Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika.
Kukusanya nguvu za kumkabili Goliati. Kukusanya nguvu za kumkabili Goliati. Sauti ya Goliati inatisha na kuogopesha sana. Sauti ya Goliati inatisha na kuogopesha sana. Soma mstari wa 11, Samuel wa kwanza mstari wa sura ya 17 mstari wa 11. Maandiko yanasema, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Goliati lilikuwa ni jitu. Goliati ameua watu wengi, amepambana kwenye vita. Historia ya Goliati inajulikana. Hakuna katika wakati ule aliyekuwa hajui Goliati ni nani. Na hakuna mtu aliyekuwa anataka kubahatisha kupambana na Goliath, kwa sababu Goliath alishajulikana kwamba akimshika mtu lazima ammalize. Ni jitu lenye uzoefu wa vita, limeua watu wengi, limeua mashujaa wengi wa majeshi mbalimbali. Sauti ya Goliath inatisha. Maneno ya Goliath yanatisha. Biblia inasema Sauli na Israeli wote waliposikia maneno ya huyo Mfilisti. Kumbuka hapa anaongelea plural and singular. Wale waliosoma English, kama mlipita kwenye English class, singular na plural. Manake Goliath anaongelewa kama mtu binafsi.
Israeli wanaongelewa kama jeshi zima. Maandiko yanasema ule mstari wa 11, Sauli mtu mmoja huyo na Israeli wote, that is plural, jeshi zima. Na huku pembeni hawaongelei jeshi la Wafilisti. Afadhali wangekuwa wanasema Sauli na jeshi lake, alafu Goliath na jeshi lao. Lakini huku kuna mtu mmoja, huku kuna kundi zima la jeshi. Wanamuogopa sauti ya mtu mmoja. Ndio ujue kwamba sauti ya Goliath ilikuwa inatisha. Haikutishii mtu mmoja. Na kilichotisha haikuwa sauti ya jeshi zima la Israeli. Sauti ya mtu mmoja tu, Goliath, ilitisha, ilitosha kutisha jeshi zima la Israeli na kuogopa. Na hapa nataka nikupe sifa tatu za Goliath. Kwa nini leo tunamsoma Goliath? Kwa nini Goliath alikuwa anatisha? Sifa tatu za Goliath. Na ya kwanza, Goliath anatisha kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Goliath anatisha kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Biblia wanasoma, ukisoma pale mbele, kila siku Goliath alikuwa akijitokeza. Waisraeli wanakuwa wametoka kwenye kambi wanaenda kujaribu kupambana siku hiyo, lakini Goliath akitokea tu wanarudi nyuma. Muonekano wa Goliath ni mkubwa. Muonekano wa Goliath unatisha. You cannot face him. Leo hii kuna Goliath wako anakutisha. Kuna mambo ukiyatazama kwa sura ya nje yanakutisha. Kuna magonjwa ukiyaangalia kwa nje, unaangalia ugonjwa huu unakata tamaa, unasema huu haiwezekani, hauwezi kupona. Kuna mazingira ukiyaangalia kwa nje, mazingira tu kwa nje yanakataa, yanakwambia hii you cannot handle. That is Goliath. Ndio maana nasema leo tunajifunza kukusanya nguvu za kupambana na Goliath. Goliath anatisha kwa muonekano wake wa nje, lakini wewe ukiwa na Yesu hakuna Goliath atakaye kushinda. Wewe ukiwa na Yesu hakuna Goliath ambaye atasimama mbele yako akakutisha kwa muonekano wake. Muonekano wowote utakaokuja mbele yako utaupima na nguvu ya jina la Yesu, na hakuna kitakachokushinda. Namba mbili, sifa ya pili ya Goliath. Goliath ana uzoefu ambao wewe unajiona huna. Goliath amepigana vita vingi. CV yake ya vita ni kubwa. Watu wengi wamepambana na Goliath na wakaangushwa. Hakuna aliyeinuka aliyepambana na Goliath. Ana uzoefu. Na ndio sababu Israeli walipogundua ya kwamba huyu bwana ni anayetaka tupambane naye ndio huyu. Alishauaga mahali fulani, alishapigaga mahali fulani, alishafanyaga 1 2 3. Uzoefu ukaweka pembeni. Kuna mazingira unaangalia watu ulionao, level walionao, vyeo walivyonavyo, elimu walionayo, uzoefu walionao, unajiona we ni nothing. Kuna kazi zingine unataka kuapply, lakini mkiingia kwenye interview unaangalia watu uliozungukwa nao, waliokuja, magari waliopaki pale nje, na wewe ukijiangalia hata nauli ya daladala uliomba jana jamaa akupe 300 ya kukupeleka kwenye interview kesho. Alafu unaangalia kundi la watu ambao unakwenda kupambana nao kwenye interview, unaamua kubeba mizigo yako kabla hata ya interview. Unarudi nyumbani, unasema bwana, hii kitu nisipoteze tu muda, niondoke zangu nikafanye mambo mengine. Usiangalie uzoefu wake, usiangalie experience yake, angalia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Angalia hazina ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Hazina ambayo Mungu ameweka ndani mwako ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu.
Hazina ambayo Mungu ameweka ndani mwako ni zaidi ya utajiri wa matajiri unaowafahamu. Usijidharau ukasema mimi hapa siwezi kukaa. Tembea kifua mbele. Ukienda sehemu yoyote yenye wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, usijishushe hadhi. Jiinue hadhi yako juu. Sema mimi ni mtu mkubwa. Mimi siku moja nilienda Marekani. Safari yangu ya kwanza kabisa ya Marekani, nikiwa mshamba mshamba. Kila kitu kilikuwa ni ushamba. The first time nikaenda mahali fulani, nikamaliza, ilikuwa kongamano likaisha, alafu jamaa mmoja akanichukua akanipeleka state nyingine. Ilikuwa niko Atlanta, akanipeleka Florida. Sasa nilipofika kule Florida, nikakaa pale kama mgeni, mshamba mshamba tu. Lakini ndani mwangu Mungu akawa ananionyesha mambo makubwa. Nikaanza kujiona kama mtu asiye mshamba. Nikasema mimi hata kama ni mara yangu ya kwanza, madam nimekanyaga hii ardhi ya Marekani hii, mimi pia ni kidume. Nikamwambia kama Mungu amenileta hapa, siwezi kutembea kama mnyonge mnyonge. Kwa hiyo tukaingia mahali kwenye, nikapelekwa radio station. Na ule mwenyeji wangu akanichukua, ana radio na TV. Akasema wewe si umesema ni mhubiri kule Afrika unahubiri? Nikamwambia ndio. Sasa twende leo kahubiri kwenye radio yangu. Wakati huo mimi hapa Tanzania sijaanza kuhubiri redioni bado. Siko cha wapo, hakuna cha Press Power, hakuna cha wapi, lakini mimi niko kule, redio yangu ya kwanza nimehubiria Marekani. Usihangaike na uzoefu wako, uzoefu wa mtu. Eti yule ana uzoefu kunizidi mimi, kwa hiyo mimi siwezi, unajua mimi sijawahi kuhubiri mahali popote. Mimi redio yangu ya kwanza nimehubiria Marekani. Mahali ambako wako watu wengi hapa, wako mawaziri hapa hawajahutubia Marekani. Mungu akanipeleka kule. Nikakaa pale redioni. Ilikuwa ni kipindi kama cha dakika 15 tu. Akasema hii dakika 15 unahubiri nini sasa? Haya, ingia kwenye mic. Kwa hiyo nikajiuliza, Mungu, nihubiri nini hapa? Dakika zangu 15 tu. Lakini kwa sababu nikajua ya kwamba sio swala la uzoefu, sio swala la elimu, sio swala la ujuzi, ni swala la yule niliyembeba ndani yangu. Nikahubiri dakika 15 zile. Injili ya Kristo niliyembeba. Sio ya uzoefu. Maana uzoefu sina. Kama uzoefu sina. Kama utajiri sina. Sasa nitashikilia wapi? Nitaegemea wapi? Inabidi niegemee kwa yule niliyembeba ndani. Nikamhubiri Yesu Kristo kwa dakika 15. Wakati mimi namalizia kuhubiri, wasikilizaji waliokuwa wanasikiliza ile redio wakawa wanapiga simu studio. Wanaulizia pale studio wa wenyeji kwamba hivi yule jamaa kutoka Afrika anaweza akakubali kuturuhusu tuje tu shake hand, tumsalimie tu angalau tugusane naye kwa mkono. Jamaa anakuja kuniuliza kule, bwana kuna watu wanapiga simu wanauliza unaruhusu waje wakushike mkono washake hand? Nikamwambia unauliza jibu. Nategemea atasema hapana. Waambie waje, ikiwezekana state nzima waje. Wakaja. Dakika chache tu magari yalikuwa yamejaa pale. Kwa hiyo watu wakaja, yuko wapi huyo mhubiri, tumuone, tumuone. Nikatoka pale. Sasa nilipoona wale watu nikasema, yani hao watu wote wamekuja na nani? Na hii kwa ajili ya hii tu injili nahubiri hapa. Nikaanza kushtuka. Nikasogea mbele pale tukasalimiana nao. Wananiuliza uliza vishuhuda shuhuda vya Afrika na nini. Mmoja akaniuliza, hivi sasa kule Afrika tunasikia mabarabara mabaya na nini, wewe kule na kazi unazozifanya unatembelea gari gani ambayo inakufanya ufanye shughuli zako zote? Kaambia natembelea TZ11. TZ11 ni 1 2 3. Huyu mtu hana hata baskeli. Nikamwambia sina hata gari. Akasema haiwezekani bwana. Jamaa akasema jamani, anawaita wenzake, jamani, eti huyu mhubiri mahubiri yote hayo jamaa hana hata gari. Jamani, mliokuja kumsalimia hapa, huyu jamaa asitoke hapa bila gari. Asitoke hapa bila gari.
Ndani ya dakika chache tu wakasema basi haya, kila mtu aandike cheki yake bwana. Huyu akaandika, huyu akaandika, huyu akaandika, huyu akaandika, akaandika. Kwanza hata kabla ya kuandika waliniuliza swali. Ehe, kabla hata hujaandika. Wewe unataka gari ya aina gani? Basi njoo kwenye kompyuta hapa, nikaingia kwenye mtandao pale. Fungua fungua, hii vipi? Hii vipi? Hii vipi? Wanaonyesha vigari vidogo vidogo, nikamwambia mimi sitaki vidogo vidogo hivyo. Vikolola sijui vitex tex nini? Mimi sio taxi driver. Mimi nataka kitu cha uhakika. Wakati huo gari zilizokuwa nzuri zinatamba barabarani zilikuwa ni Toyota Double Cabin Hilux 2.8. Ile ya mayai. Sasa hii hapa hii. Hii. Na mzigo wake ulikuwa mrefu. Lakini ndo nautaka huo. Akasema haina shida. Haya jamani, anataka hii. Bei gani? Wakaangalia angalia pale, hii ikipatikana nayo anapata. Sawa. Haya jamani, andikieni gari ndio hii. Huyu kaandika ngapi, huyu kaandika ngapi, huyu kaandika ngapi, kaandika ngapi? Cheki zimetimia, wakaunga, haya zimeshatimia. Wakaiunga ile cheki moja, wakawapa wale watu wa station pale, waniandikie cheki moja tu. Bwana, gari uliokuwa unaitaka ndio hii hapa. One check, gari uliokuwa unaitaka ndio hii hapa. Chukua cheki. Kwa sababu ya ile tangazo la redio, tajiri mmoja pale Florida akasema nimemsikia mhubiri huyo. Sasa mimi naomba huyo mhubiri aje afanye shopping kwenye supermarket zangu. Shopping yake yeye na ya mke wake na ya watoto wake. Bure. Kwa hiyo nikapitishwa pale, chagua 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 chagua, mibegi hiyo free of charge, weka pembeni. Alafu mwenye hoteli mmoja ana restaurant pale akasema mimi nataka huyu jamaa aje kula kwenye hoteli zangu, kila anapotaka kula aje kula na akila ni bure. Alafu akasema natoa ofa kwamba wakati anakula akiwa ndani ya hoteli, mtu yeyote atakayekula chakula hotelini kwangu wakati huyo mhubiri yupo atalipa nusu ya gharama. Kwa hiyo jamaa wakawa wanapiga simu, bana unaenda kula saa ngapi? Watu wanafuatilia. Nazungumzia kwamba Goliati ana uzoefu mwingi unaokutishia, lakini Mungu aende na uzoefu. Mungu anaenda na nini kilichoko ndani mwako, anakikuza. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tunayoyawaza, kuliko yale tunayoyaomba. Lakini pale mwisho anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwako. Kinachomata sio vyeti ulivyo navyo, kinachomata sio elimu ulionayo, kinachomata ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwako, ni hazina uliyoiweka ndani mwako. That is what matters. Kwa hiyo ndani ya dakika chache nilikuwa maarufu pale Florida. Nikazungushwa kila mahali nikienda, mpaka nikiingia saluni vinyozi wananigombania kuninyoa. Eh bana, ndo yule aliyekuwa anasema kwenye redio, ndo huyu. Mpaka ikulu ya Florida nikaingia kule. Kanipeleka kule, wakasema bwana tumpeleke kule kwa governor. Kaipelekwa kule. Sasa kule hawaingiagi watu ovyo ovyo. Mimi kwa sababu tayari jina la Bwana limeshanitukuza. Pelekwa kule, jamaa mfanyakazi wa hapo ikulu akapiga simu, bwana huyu jamaa aje atembee huku. Natuma gari. Nikatumiwa gari muda si mrefu na yule mwenyeji wangu, tukaenda. Fika pale ikulu anapiga piga masauti, sijui anafikiri ni waziri, sijui anafikiri ni nani. Sasa kidogo nikababaika, nikasema sasa mbona mimi mhubiri tu hivi na nini? Afu Roho Mtakatifu nani akaniambia ukiinuliwa inuka. Mungu akikuinua na wewe inuka. Sio Mungu anakuinua wewe tena bado umebaki umekaa kaa chini. Nikaenda kwa governor. Ndani kabisa kwa governor mwenyewe, kwa state. Nikaambiwa, akaniambia ukirudi Afrika ukawaambia ulikuja ikulu hapa, hawataamini. Utafikiri unawatania. Sasa kaa kwenye kiti changu hapa. Alafu akaita waandishi wa habari wa ikulu. Akasema mpigeni picha huyo, mzitengeneze nizisaini. Kwa nikapigwa picha pale kwenye kiti cha governor. Alafu zikaprintiwa, governor akazisaini zile picha. Na moja Na moja ya picha aliyosaini governor alikuwa anaitwa Jeb Bush. Akasaini akaandika jina langu pale Peter Mitimingi, alafu akasema this chair fits you very well. Kaniambia hiki kiti ulichokikalia kinastahili mtu kama wewe kukikalia. Uzoefu. Usiangalie nini kiko nje, angalia nini kiko ndani. Na jambo la tatu, Goliati ana sauti kubwa ya kutisha na kukatisha tamaa. Goliati anakukatisha tamaa. Huwezi kuoa, huwezi kuolewa, huwezi kuzaa. Hizo zote ni sauti za Goliati. Wewe una roho ya kukataliwa, huwezi kufanikiwa. Hizo zote ni sauti za Goliati. Ugonjwa ulionao hauwezi kupona. Hizo zote ni sauti za Goliati. Wewe usisikilize sauti ya Goliati, sikiliza sauti ya Bwana Yesu. Kwa sababu Bwana Yesu anaongea tofauti na sauti ya Goliati. Sauti ya Bwana Yesu inaongea katika mambo ambayo wanadamu wameshindwa, madaktari wameshindwa, maprofesa wameshindwa, Yesu hajashindwa. Muujiza wako unacheleweshwa na wewe mwenyewe. Mtu anayeweza kuchelewesha muujiza sio mtu mwingine, wala sio Mungu kwamba anachelewesha. Ni wewe mwenyewe. Katika muda wa siku 40 jeshi la Waisraeli hawakuweza kufanya chochote for 40 days. Wanatoka asubuhi wanaenda, wakiliona tu jitu wanarudi, wanajificha. Asubuhi tena wanaenda, wanaliona jitu wanarudi. Jioni wanaenda kujaribisha, wanaliona jitu wanarudi. Walichelewesha miujiza yao wao mwenyewe. Kila walipojitokeza kupigana, walipomwona tu Goliath, wakasikia na sauti yake na vitisho vyake, wakarudi nyuma, hawakusonga mbele. Sauti nyingi zinataka kurudisha nyuma. Kwanza wewe una madeni, utaenda wapi? Wewe huwezi kufanikiwa. Kwanza wewe una hiki, utaenda wapi? Huwezi kufanikiwa. Kwanza wewe mume wako anakuchukia. Kwanza wewe mke wako anakuchukia. Kwanza wewe kuna hiki. Kuna sauti nyingi za Goliath zinasema na wewe kukuvuta nyuma usiende mbele. Wewe usizisikilize. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 16 hadi wa 23, 16 na 23 na 24. Mstari wa 16 inasema, naye yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni akijitokeza kwa siku 40. Siku 40 anakuja asubuhi, anatukana, anakashifu. Kama kweli nyinyi mnajiita watu wa Mungu, mbona hamtoki kuja hapa kupigana hapa? Mmekuja kufanya nini? Siku zote mnamaliza hela bure. Nakaa kambini, hakuna mnachofanya. Njoni sasa, leteni mtu nipigane naye. Hakuna mtu. Hakuna mtu anayesubutu. Nataka nikwambie hivi, majaribu madogo madogo unayoyapitia ndiyo yatakayokupa ushindi dhidi ya Goliath. Usikimbie majaribu, wala usiogope kujaribiwa, wala usiogope kupambana. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kuachia ngazi. Hakuna kuachia ngazi kirahisi rahisi. Hata upitie kwenye jambo zito namna gani, unaona pesa hapa mimi nimekata tamaa, siwezi tena kuendelea. Yuko Yesu, yuko tayari kukuvusha bila kujali uzoefu ulionao. Huenda matatizo yako, majaribu yako unayoyapitia yapo ndani ya siku 40. Kikamilika tu, Bwana analeta wokovu. Wokovu wako uko jirani. Siku ya 40 inakaribia. 40 yako ipo. Jaribu lako mwisho. Jambo la tatu na la mwisho, ujasiri wa kumkabili Goliati unatokana na kuua simba na dubu. Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 32 hadi wa 37, utasoma kwa wakati wako. 32 hadi 37 utasoma kwa wakati wako. Lakini nazungumzia ujasiri wa kumkabili Goliath unategemea uzoefu wa kuua simba na dubu. Pambana na majaribu yako. Usitamani kushindwa. Usikate tamaa mapema. Usimwache Mungu mapema kwa vijaribu vidogo vidogo unavyovipitia.
Usione kama Mungu amekuacha. Usione kama Mungu hakupendi eti kwa sababu uchumi umeyumba, eti kwa sababu uchumi wako haujakaa vizuri, basi Mungu mimi hanipendi, basi mimi namwacha Mungu. Kuna mzigo mkubwa Mungu anauandaa kwa ajili yako. Lazima upite hapa kwanza kukupatia stamina. Unajua kwa nini Mungu huwa anawapitisha watu kwanza kwenye mazito, magumu, majaribu, manini, ili hata siku ukiwa na hela zisikusumbue. Hata siku ukiwa umefanikiwa, usiache kwenda kanisani kwa sababu una hela. Hela zako zisije zikawa kitu cha kukutoa kwa Mungu, kwa sababu tayari umeshajengewa stamina. Mtu mmoja aliniambia siku mimi nikipata gari, I say hata kanisani sitaonekana. Nitapiga misele, yani ni misele isiyo na mwisho. Ndio huyo anatakiwa arudishwe kwanza, apambane na simba na dubu. Akipambana na simba na dubu akashinda, anapata stamina. Hata siku amepata hela haziwezi kumtoa nje ya Mungu. Mimi nalalaga chini. Tukienda vijijini nalala chini. Mwaka jana tulienda kule Kilwa, nakumbuka siwezi kusahau kwa sababu nililala kwenye hema. Alafu usiku akaja chura ndani ya hema. Na mimi moja, vitu viwili sivitaki chumbani, chura na panya. Akaingia chura kwenye hema langu nikiwa nimelala. Mimi nimelala hivi naona kitu kinanilukia lukia cha baridi. Alafu ni giza. Kwa na tochi nikawasha. Nikamuona ni chura. Sikulala. Tafuta kiatu, tafuta nini, ponda ponda ponda. Nikalisukuma huko. Sijakaa sawa naona linatembea tena linarudi, nikasema huyu chura au bibi huyu? Kwa nalala chini. Chini huwa nalala. Maisha yale ya kawaida kabisa na yaishi. Lakini huyo huyo nikienda Marekani silali chini. Silali chini kabisa. Tena wenyeji wangu huwa nawaambia kabisa, mimi sifikii kwa mtu. Oh, sijui tumekuandalia kuna mtu fulani utakuwa unakaa naye, anatoa watoto pale, utakuwa anaambia, tafuteni hoteli nzuri ambayo mtumishi wa Bwana ametoka Tanzania Kilwa, asirudi Kilwa Marekani. Kuwe na tofauti. Sio nimetoka Kilwa naenda Marekani tena naenda kuishi Kilwa. Kwa hiyo nikiingia kwenye raha naishi kwa raha mstarehe. Nakula bata kwa 100%. Lakini nikiingia kijijini hakuna hoteli, hakuna nini, mazingira yale na yalala pia naweza nikaishi nakula vyakula vya wenyeji bila shida. Kwa sababu ya hii stamina.
Muumba Adamu hakumwacha awe peke.
Haya haya tena ni mwendo wa dozi baada ya dozi. Kanisa la WCC linakuletea Jumapili ya dozi kamili ya ndoa na mahusiano. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI wa WCC atafundisha jinsi ya kupambana na virusi vinavyoshambulia ndoa na mahusiano. Ni Jumapili ya Mei 20 katika kanisa la WCC katika ukumbi wa Kebis Hotel Mwenge, jirani na kituo cha daladala cha Bamaga au kituo cha ITV. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Kwa mawasiliano piga 0713 18 39 39. Kutafanyika maombezi maalum kwa wanaohitaji kuwa na ndoa na wenye changamoto kwenye ndoa zao.
Una mamlaka. Una mamlaka.
Hakuna ada wala kiingilio. Watu wote mnakaribishwa.
Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika.
Asante sana kwa kunitazama. Naamini somo la leo limekubariki sana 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 sana. Lakini kama kila siku ninavyosema, Waswahili wanasema ukiona taa inawaka ujue mafuta yanateketea. Ukiniona unaniona hapo kwenye TV, ujue kuna hela zimelala chini. Na kwa sababu hiyo umesikiliza ibada, umesikiliza somo, umebarikiwa. Ibada haikamiliki bila sadaka. Ibada inakamilishwa na sadaka. Iwe ni ibada ya mashetani, iwe ni ibada ya nini, hata ibada za mashetani mpaka watoe sadaka ndio ibada iishe. Na wewe leo umesikiliza ibada hapo nyumbani kwako, popote ulipo, basi toa sadaka yako sasa. Namba za sadaka zinapita hapo.
Nitumie sadaka yako kwa namba hizo ili wiki ijayo nirudi tena nikuletee somo lingine ambalo litakubariki. Mafundisho haya sio ya Wakristo wala sio ya Waislamu, nafundisha maisha ya wanadamu wote wakiwepo na wewe. Tuma sadaka yako, na ningependa ukishatuma sadaka yako nitumie na message, niambie mchungaji, kwa sadaka hii naomba uniombee Mungu anifanyie hiki na hiki na hiki na hiki. Nitakwenda kukuombea. Haulipii maombi, maombi ni bure, lakini tunatoa kumbariki Mungu. Na usitoe kitu kidogo, toa kitu ambacho kitaugusa moyo wa Mungu, lakini kitaniwezesha niweze kukurudia tena, nikufundishe mambo mbalimbali yatakayokujenga na kukuimarisha. Asante sana. Chukua namba hizo, chukua hatua, nitumie sadaka yako, nitafurahi kupokea sadaka yako, nitumie na message ya mahitaji yako, nitakuombea. Mungu akubariki sana, tukutane tena wiki ijayo. Asante sana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.